Yes, kama ni wa kwanza kuingia kwenye chaneli hii ya Bongo Fresh TV, basi kitu cha kwanza unachotakiwa ni kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuenjoy na kuburudika na mambo matamu zaidi. Ya, hilo ni jambo muhimu zaidi. Utakapo subscribe maana yake utakuwa unazipata update zote zinazokuwa zinarushwa katika channel hii ya Bongo Fresh TV. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mengi kweli kweli. Ya. Na leo hii kuna jambo moja tu na habari njema ambayo nataka kukufahamisha au kukujuza, ni habari ya mwamba STEVEN Kanumba ambaye alikuwa ni mfalme wa tamthilia wa tasnia ya filamu Tanzania. STEVEN Kanumba anaishi, bado anaishi. Na hili linaweza likawa linakushangaza kusikia STEVEN Kanumba anaishi, lakini ukweli kabisa ndo jinsi ulivyo. Unajua STEVEN Kanumba tangu aondoke katika miaka hiyo ya 2008, ni kabla ya hapo alikuwa amepigana na kustruggle sana kupambania kwamba filamu za Bongo ili ziweze kufanya vizuri, na yeye mwenyewe akiwa ametoka kwenye kundi lake la sanaa Kaole Sanaa Group, walipambana vya kutosha sana, na alikuwa na mionekano tofauti sana, tofauti na wasanii wengine. Kanumba alionekana ni mtu mpiganaji, alionekana ni mtu mwenye maono, alionekana na nia ya kuhakikisha anafika mbali. Miongoni mwa watu ambao walikuwa na malengo makubwa alikuwa ni STEVEN Kanumba, bila kujali anapita wapi, anapitia vikwazo gani, alikuwa tayari kupambana na vikwazo vyote ambavyo alivyo navyo. Alikuwa tayari kuacha alama Tanzania kwamba yeye atabaki kuwa kwamba ni moja ya watu waigizaji maarufu sana katika tasnia hii. Alikuwa tayari kuacha alama ambayo haitafikiwa na mtu yeyote. Yes, alikuwa anahitaji kufikia malengo ambayo alijiwekea kichwani mwake. Ni malengo ya kuiteka dunia kupitia filamu ambazo anaigiza, kupitia uigizaji wake. STEVEN Kanumba ni miongoni mwa watu wachache duniani na hasa Tanzania, na ni watu ambao kwamba tunaweza tukasema watu ambao wanadiriki kufanya chochote ili waweze kutimiza malengo yao. Ana uwezo wa kufanya chochote ili aweze kufikia malengo yake. Na hata leo ninaposema kwamba STEVEN Kanumba anaishi, unaweza ukastaajabu. Ndio, anaishi, ni kweli kabisa. Anaishi kwa sababu ya hata kizazi hiki cha leo, watu wanaokuja leo bado wanamfahamu STEVEN Kanumba. Mtoto anazaliwa juzi juzi, anafikisha miaka 7 hivi, anamfahamu STEVEN Kanumba. Ni kwa sababu kuna alama ambayo ameiacha, hafutiki kwa upesi. Ameacha tamthilia ambazo kila mtu akiziangalia zinamvutia, zinampeleka mahali fulani hivi ambapo kwamba yeye hakutarajia kufika, kwamba ni mtu ambaye kwamba alikuwa na uwezo mkubwa. Filamu zake zilikuwa zina uwezo wa kugusa jamii na zinaishi mpaka leo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kuiangalia hii filamu anahisi ni kama huyu mtu yupo mpaka sasa hivi, anahisi ni kama mtu ambaye yupo anaishi, kwa sababu bado filamu zake zinagusa mpaka maisha ya sasa na zinaishi na bado ni kama ni mtu wa kisasa zaidi. Ni filamu malizawa mahali popote zinapoangaliwa. Hiyo ni alama pekee ambayo mtu yeyote akiona anajua huyu mtu yupo, na anaposikia kwamba ni marehemu, kama hakuwahi kujua, anastaajabu sana. Alama kama hii inaonesha wazi kwamba alikuwa anajituma na alikuwa hafanyi kitu kwa holela. Ukifanya kitu kikubwa duniani ni kwamba ijapokuwa utazikwa, utakuwa hauko duniani, lakini utakuwa unaishi. Maneno yako yataendelea kuishi, kazi zako zitaendelea kuishi, na kila ulichokifanya kitaendelea kuishi. Hiyo ndio maana tunasema kwamba Kanumba anaishi kwa sababu ya kazi zake. Bado leo hii watu wanamuimba, bado wanamsema, bado wanamzungumza, ni kwa sababu tu ya kazi alizozifanya na vitu alivyoviacha vinaishi. Yes. Mimi na wewe tuna sababu ya kujifunza, tuna sababu ya kuacha alama ambayo yeyote ambaye anaweza akaiona akawa anatukumbuka. Wangapi wameondoka duniani hawakumbukwi? Wangapi hawako duniani hata kazi zao hatuzioni? Basi yeye alifanya kazi ya ziada zaidi. Yes. Nafikiri hapo utakuwa umenitambua kwa nini nilikuwa ninasema Kanumba anaishi. Subscribe.